Alaikum na Bwana asifiwe. Kwa kweli niliombwa kwamba nizungumze, lakini inakuwa sio vigumu kumzungumzia marehemu, maana sifa zake zimejaa tele. Kwa hiyo nilikuwa naandika haraka haraka, nikasema kwamba nichague ipi niache ipi. Kwa hiyo labda mtanivumilia, kwa labda nitakuwa nimesema zaidi, lakini tuvumiliane. Ndio asili ya Watanzania kwamba tunavumiliana sana, na kutokana na kuvumiliana tunabakia na amani nchini kwetu. Kama hatuvumiliani, basi amani huwa inapotea. Mimi nilimjua Profesa Sarungi kabla kuingia Simba. Maana kwenye miaka 80 nilipata ajali ya gari kutoka uwanja wa ndege na kuja mjini. Gari nilikuwa naendesha mwenyewe, nikaipindua, nikavunjika mifupa huko. Kwa hiyo mifupa miwili, sikumbuki kama ni 11 au 12 zikavunjika, lakini nikapelekwa Muhimbili. Na bahati mbaya au bahati nzuri, siku zile kulikuwa hakuna magari mengi. Nakumbuka tu kuna mtu Msamaria mwema akasimamisha pickup yake akanipeleka mpaka Muhimbili. Ndugu zangu hawajui, baadaye ndio wakawa wanajua. Siku zile jina la Profesa Sarungi ilikuwa niseme kwamba labda zaidi ya Profesa Janabi. Sasa hivi kila mtu anamjua Profesa Janabi, lakini siku zile kabla ya miaka 30 40 kulikuwa hakuna mtandao, magazeti yenyewe ni mawili, Uhuru na Mzalendo, Daily News na Sunday News. Kwa kujulikana kwake ulikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa ajili kulikuwa hakuna vyombo vya habari, lakini jina lake lilikuwa ni jina kubwa sana wakati wa ujana wake mpaka leo ambayo tunakuja kumwaga. Kwa hiyo nasema kwamba nikatibiwa na yeye, nikakaa kitandani kama miezi mitatu hivi, baadaye nikatoka. Baadaye nilipoingia Simba kuwaongoza au kuwasaidia, ndio nikakutana na profesa. Kwa hiyo profesa akiwa ni mkweli, mwenye principle, anasema mimi ni Profesa Sarungi, ni mpenzi wa Simba. Alikuwa hafichi. Wako viongozi wengine siku hizi wanapenda, lakini huwa wanaficha, lakini kwa chini chini huku wanaenda kuvuruga mpira wetu wa Tanzania. Kitu kimoja ambayo amenifundisha kwamba alikuwa ananiambia, Azim, sikia, kila siku uwe mkweli, usiwe mnafiki hata siku moja. Ukipenda jambo sema kwa bwana, hili ni jambo sahihi, whether inawaumiza watu wengine isiwaumize, wewe shika na Mungu wako. Angalia kitu kinachompendeza Mungu wako ndio fanya. Kwa hiyo kuna vitu ambayo namuona yeye na naona siku hizi ni mbingu na ardhi. Watu wamekuwa wadanganyifu, watu wamekuwa hawana ukweli ndani yao, lakini Mungu huwa anawachagua watu. Na hisi unaweza ukajitahidi, lakini usipokuwa na bahati ya Mwenyezi Mungu huwezi kuwa ulivyokuwa. Kwa hiyo Mungu naye alimpenda. Tumesikia sifa zake nyingi hapa kwamba kutoka ujana wake mpaka uzee wake ndio alichoanzisha kitengo cha Moi, na siku hii mpaka leo kuna maelfu na maelfu ya Watanzania wanafaidika na alichokianzisha. Lakini nakumbuka kwamba alipokuwa waziri kulikuwa na ajali moja mbaya sana ilitokea Ihumwa pale, kama wengine wanakumbuka, mzee wangu wakina Kinana watakuwa wanakumbuka, mzee Butiku watakuwa wanazungumza kwamba kulikuwa na treni ilianza kurudi nyuma nyuma, na kuna watu wanafunzi hasa wengi walifariki, lakini yeye akiwa Dodoma, basi nakumbuka kwamba aliacha kazi ya ubunge akaenda kuweka kambi pale Ihumwa na kuanza kuwatibu. Kwa hiyo hii inaonyesha mapenzi yake na Watanzania wenzake. Unaweza kawa na cheo kubwa tu, lakini mahala mtu mdogo anapotaka kupata msaada, basi unasahau kile cheo chako, ukubwa wako, umaarufu wako, unaenda kumsaidia mtu ambaye anakuhitaji. Hiyo ndio sifa ya kiongozi anavyotakiwa awe.
Sio kiongozi unaona hapa na hapa mimi siingii, si sahihi. Kitu kimoja kabla make nitachanganya changanya, sisi ambao tunayowakilisha taifa letu kwenye mashindano ya kimataifa Simba, tunajivunia kwamba wabobezi karibu wengi iza ni wanachama wa Simba au ni mashabiki wa Simba. Sasa hivi majina mawili ambayo yanavuma, zamani kwa yanavuma jina la Profesa Sarungi na leo inavuma jina ya Profesa Janabi. Hawa wote ni wana Simba. Kwa hiyo sisi wana Simba tunajiona pamoja na vitu vya kihovyo hovyo vinafanyika siku hizi, lakini bado sisi tutabeba na kuendeleza. Simba ni wastaarabu sana, uongozi wao na washukuru sana kwamba tumekuwa wastaarabu, tumekuwa wavumilivu. Ingekuwa timu yoyote ambayo inafanyiwa vifigisu figisu fulani hivi, basi amani isingepatikana mjini. Mimi nasema nashukuru sana. Mtamkumbuka kitu kimoja ambayo nataka na wengine waige. Kuna siku nilimuuliza kwamba Profesa, wewe unaenda kanisani lakini mbona unavaa kofia ya Kiislamu? Akasema sikiazi, mimi ni kiongozi na mimi sio kiongozi wa Wakristo, mimi ni kiongozi wa Watanzania. Kwa hiyo inabidi mimi niwafurahishe wote, siwezi nikabagua. Kwa mtu kama alikuwa ameingia kiasi hicho kusema kama pimi pamoja na uongozi wangu, mimi pamoja na Ukristo wangu, lakini sitaki kuwaumiza Waislamu. Huo ndio mfano wa kuigwa. Naomba tu Mungu amjalie mahala pema ili lakini daima ningeomba pamoja na Moi kwamba waangalie namna ya kumuenzi kule Muhimbili. Tashukuru sana.